Kichwa cha somo langu asubuhi ya leo, andika: kwa nini ujazwe Roho Mtakatifu? Kwa nini ujazwe Roho Mtakatifu? Ninahitaji tutumie muda mwingi leo kumsihi Roho Mtakatifu aachilie uamsho ndani ya roho. So nitaongea kwa kiasi. Nitaongea kwa kiasi. Roho Mtakatifu anisaidie. Kwa nini ujazwe Roho Mtakatifu? Tuliokuwa kwenye kambi yetu niliongea Roho Mtakatifu ni nani? Nikasema ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu, nafsi ya tatu ya Mungu. Mungu wetu hutenda kazi katika nafsi kuu tatu. Ya kwanza ni Mungu Baba, ya pili ni Mungu Mwana au Yesu Kristo, na ya tatu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapozungumzia Roho Mtakatifu tunazungumza habari za Mungu. Tunazungumza habari za Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Huwezi ukasema kwamba umemwamini Mungu alafu hujajazwa Roho Mtakatifu. Huo ni upungufu wa imani katika maisha yako. Lazima Mungu umpate katika utimilifu wake. You need to get God or to receive God in his fullness. Mungu Baba akae ndani yako, Mungu Mwana akae ndani yako, na Mungu Roho Mtakatifu akae ndani yako. Ukae na Mungu katika utimilifu wake. Kwa nini ujazwe Roho Mtakatifu? Kwa nini ujazwe Roho Mtakatifu? Kwa nini ujazwe Roho Mtakatifu? Namba moja, sababu ya kwanza kwa nini ujazwe Roho Mtakatifu. Ya kwanza, Roho Mtakatifu ni Mungu. Sababu ya kwanza kwa nini ujazwe Roho Mtakatifu ni kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu, akiingia na kukaa ndani yako, unakuwa na tabia za kimungu. Unakuwa na tabia za kimungu. Biblia inasema wazi katika kile kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 22. Basi tunda la Roho ni upendo, utu wema, fadhili, kiasi na kadhalika na kadhalika. Wanasema ziko 9. Lakini hizo ni tabia za kimungu. Mtu yoyote aliyejazwa Roho Mtakatifu ana develop tabia za kiungu ndani yake na zinaonekana katika maisha yake. Biblia inasema tunda la, ina maana ya kwamba Roho Mtakatifu atakapokaa ndani yako, zao lake litakuwa ni tabia za kiungu katika maisha yako. Kwa hiyo mtu yoyote aliyejazwa Roho Mtakatifu tunahitaji kumuona maisha yake yamebadilika kutoka utu wa kale, anaishi sasa maisha yanayofanana na Mungu. Biblia inasema katika Wagalatia 5 mstari wa 22, anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, Utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Haya mambo huwezi kuyapata kwa njia nyingine yoyote isipokuwa pale tu utakapojazwa Roho Mtakatifu. Hutoweza kutembea katika tabia za kiungu pasipo kujazwa Roho Mtakatifu. Jamani, hatuokoki kama show, no way. Tunaokoka ili tufanane na Kristo. Kwa hiyo maisha yako lazima ujazwe Roho Mtakatifu, kwa sababu hivi vitu huvipati kwa kutumia akili yako ya darasani, huvipati kwa kutumia mikakati yako unayosema sio strategic plans. Hapana, tunapata tu kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni muhimu na lazima yeyote aliyeamini ajazwe Roho Mtakatifu ili tabia za kiungu zidhihirike ndani yake. Namba 2, kwa nini tujazwe Roho Mtakatifu? Tunajazwa au tujazwe Roho Mtakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu hutuwezesha kuishi maisha matakatifu. Kama anavyoitwa Roho Mtakatifu, anapoingia na kukaa ndani yako, ukufanya wewe au kuwezesha wewe kuishi maisha matakatifu. Angalia kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 7 mstari wa 4 mpaka wa 8, lakini pia Warumi 8 mstari wa 9 mpaka mstari wa 14. Warumi sura ya 7 mstari wa 4 mpaka mstari wa 8 na Warumi 8 mstari wa 9 mpaka mstari wa 14. Nimesema Warumi 7 mstari wa 4 mpaka wa 8 na Warumi 8 mstari wa 9 mpaka mstari wa 14. Warumi 7 mstari wa 4 mpaka wa 8, Biblia inasema, kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda. Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu, hata mkaizalia mauti mazao. Basi sasa tumefunguliwa katika torati, tumeifia hali ile iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Warumi sura ya 8 mstari wa 9 mpaka 14, Biblia inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu hii hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua katika Kristo katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Tunahitaji kujazwa Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu atuwezeshe kuishi maisha matakatifu. Kumbuka, Mungu aliona na akatambua kwamba mwanadamu ameshindwa na hawezi kuishi maisha matakatifu. Hawezi. Kwa sababu shetani ana nguvu kuliko mwanadamu. Na ndio maana Yesu akaja duniani. Wote watakaompokea atawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na ndio wale waliaminio jina lake. Sasa Mungu lazima umpate katika utimilifu. Roho Mtakatifu akae ndani yako, akuwezeshe kusema hapana kwa dhambi. Mungu aliniambia niwaambie watoto wa Mungu kwamba hatuhitaji mjadala kwenye dhambi. Hatuhitaji mjadala. Unapoona na kusikia harufu ya dhambi, mara moja chukua hatua. Kataa. Hakuna mjadala. Namba 3, Roho Mtakatifu atakukinga na majaribu yote. Kwa nini tujazwe Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu atakukinga na majaribu yote ya Ibilisi katika safari yako ya kwenda mbinguni. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Mathayo sura ya 4 mstari ule wa kwanza mpaka wa 11. Roho Mtakatifu atakukinga na kukulinda na majaribu yote ya Ibilisi katika maisha yako. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 11, Biblia inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Jaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamnyonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Labda nikurudishe nyuma kwenye sura ya 3 pale unielewe vizuri. Katika sura ya 3 ya Mathayo kuanzia mstari wa 13 Biblia ina maneno haya. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo ipasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Biblia inasema ya kwamba baada Ya Yesu kubatizwa, wakati anaomba, Roho Mtakatifu akashuka juu yake. Na baada ya Roho Mtakatifu kumjaza Yesu Kristo, Biblia inatuambia Roho akamchukua mpaka nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Sasa nataka nikuulize swali moja la msingi. Ina maana Roho Mtakatifu alimpeleka Yesu ili akutane na shetani amwangushe? Hapana. Roho Mtakatifu alikuwa anataka kuonesha nguvu iliyo ndani ya Roho Mtakatifu dhidi ya dhambi, dhidi ya majaribu, ya kwamba nataka niwaoneshe ya kwamba mimi nikikaa ndani yako hakuna jaribu lolote litakalokuja kwako likakushinda. Nasimama kwa ajili yako ili nikutetee. Na ndio maana Biblia inatuhitaji kila mmoja lazima ajazwe Roho Mtakatifu. Na wale wote waliojazwa Roho Mtakatifu leo hii ni mashahidi. Maisha wanayoishi sio kama yale waliokuwa wanaishi zamani. Zamani walikuwa wanatumikishwa na Ibilisi, dhambi ilikuwa ni sehemu ya maisha yao, na walikuwa wanaona maisha wanayoishi hawana jinsi yoyote ile, wameishi wamegaragazwa. Lakini baada ya kujazwa Roho Mtakatifu maisha yako yamebadilika, na wakati mwingine unapata ujasiri wa kuongea dhidi ya dhambi hata uelewi kwa nini. Utajaribiwa, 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 lakini hutofika mwisho wa kuanguka. Hakuna. Na ndio maana tunataka kila mtu ajazwe Roho Mtakatifu, kwa sababu uaminifu wetu wa maisha ya rohoni unatokana na Roho Mtakatifu. Mgeukie jirani yako mwambie, jazwa Roho Mtakatifu.